Ujumbe wetu leo unasema ni Mungu ajibuye maombi. Si jambo geni kusikia watu wakisema Mungu hajajibu maombi yangu. Lakini hiyo sio kweli ya neno la Mungu. Kwa nini asijibu wakati ni yeye aliyesema njoni tusemezane? Kwa nini asijibu wakati ni yeye aliyesema sikio langu sio zito? Kwa nini asijibu wakati ni yeye aliyesema niite nami nitakuitikia? Ukisoma Biblia, watumishi wote ambao walimwita Mungu, maombi yao yalijibiwa. Habakuki aliwaza kama wewe kwamba Mungu hasikii maombi yangu, kwamba Mungu hajaona machozi yangu, kwamba Mungu hajasikia kulalamika kwangu. Lakini ukweli ni kwamba Mungu alikuwa amesikia tangu siku ya kwanza. Ila Mungu alichokuwa anasubiri ni Habakuki ampe nafasi ya kumsikiliza Mungu. Watu wengi wanaomba ila hawajifunzi kutulia na kumsikiliza Mungu akijibu. Habakuki sura ya 2 mstari wa 1 inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi atakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Mstari wa 2 unasisitiza, unasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi hii ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, na kuendelea na kuendelea. Wakati mwingine humsikii Mungu kwa sababu humpi muda wa kumsikiliza. Kwenye maombi yako unatumia muda mwingi kuongea wewe bila kusikiliza. Hauna utulivu wa rohoni. Hiyo inaitwa ni one way communication. Mungu wetu anapenda unapoongea umpe muda wa kumsikiliza anasema nini. Na Mungu wetu tunapoweka sikio tayari kumsikia, anajibu maombi. Hakuna namna unaweza kumwomba Mungu akakaa kimya, haiwezekani. Mungu wetu sio bubu. Mungu wetu sio katili kiasi hichi akuache kila siku unamlilia yeye anakaa kimya. Nini nataka kusema? Usikate tamaa ya kuomba. Lakini katika sala zako jaribu kumpa Mungu muda wa yeye kuongea, wa yeye kusikiliza, wa kukusikiliza na kukujibu. Na wewe uwe na utulivu. Mungu ndiye anayetaka tuombe. Ndiye aliyetuambia ombeni lolote. Ndiye aliyesema haja zenu zijulikane mbele za Mungu. Kwa hiyo usiache kuomba, usiogope kuomba. Usiwe na wasiwasi unapoomba kwa sababu Mungu anajibu. Inawezekana umeomba muda mrefu hajajibu, sasa nimekufundisha. Jifunze kutulia. Omba alafu pata utulivu. Utamsikia Mungu akisema na wewe. Kama unataka Mungu akusaidie kwenye masomo, muombe Mungu. Unataka Mungu akusaidie kwenye uchumi, muombe Mungu. Unataka Mungu akusaidie juu ya afya yako, muombe Mungu, atajibu. Unazongwa na madeni, unazongwa na maadui, muombe Mungu, atakusaidia. Na Mungu atayajibu maombi yako.